Sasa guys, usizime ngoma. Sasa guys, niliwaambia kitu moja. Unaona saa hii ama ni aje bro?
Ah, hivyo man.
Saa hii mnaona saa hii tuko hapa sasa saa hii. Kuna wanaume ambao wanakaa kwa choo. Kuna wanaume ambao wanakaa kwa choo dakika mingi hata kuliko zenye wanakaa kwa relationship. Na niliwaambia mwanaume ako na shida. Yaani pesa yako wewe sasa inangojewa na bibi yako wapi?
Ehe. Nyumbani,
Nyumbani. Pesa hiyo unadhokoma inangojewa na mpango wa kando wapi?
kwa ploti,
Hiyo pesa unadhokoma isitoshe, kama uendangi kanisa, mtoto wako anataka apeleke sadaka wapi?
shule,
Sadaka kanisani. Na sasa hata yule mbwa ambaye umefuga nyumbani anangoja umnunulie chakula ama mifupa na pesa gani?
kanisani,
Kwa hivyo mwanaume ananga bahati. Na niliwaambia ukitaka kujua mwanaume kamili, enda uangalie pale nyumbani. Anakaa design gani? Anakaa design gani? Kuna mwanaume pale nyumbani, nyumba yake ni ya kulalisha mapati, lakini huku town anakaa bedsi.
bed sitter.
Hata ukienda mbali aje, hakikisha pale nyumbani umejenga choo.
Eh.
Wewe endelea kukula pesa na wanawake na wasichana, lakini mlango ya choo yenu ni gunia.
But nakwambia unaona mapenzi yakianza yanakuanga, mapenzi ikianza inakuanga tamu, lakini ile time unaanza kuachana hata imalizi dakika hata mbili.
Mapenzi, mapenzi. Sana. Na sasa bro, nakumbuka kuna wakati ulikuwa mtu ananunua SMS 200 SMS, unachati mpaka simu inakuwa moto.
Ehe. Eh. Nakwambia siku hizi una chati ya kwanza inablutukiwa hadi hujui kama inablutukiwa wapi, lakini saa hii mtu unakupea namba alafu ukifika unampigia anakuambia mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa,
Hata nashangaa saa hii. Na kwanza mademu wa siku hizi hamuna tabia mzuri. Unapea mtu namba na unajua utamkataa.
utaenda kumkata. Hiyo tabia nilikwambiaje msanii?
Mtu akinyima na namba atusiwe hapo hapo.
Kawaida,
Akikunyima namba unamtu.
lakini heshima mtu wangu.